Mashabiki wenye tabia ya kuona bora kile ambacho hakipo, si ndio?
Ya kabisa. Yeah.
Kamara tunayemzungumzia amefungwa magoli ya kizembe msimu uliomalizika, tumeyashuhudia,
Ndiyo. Kabisa.
lakini hatuwezi kusema, hakuna shabiki wa Simba ambaye anasema bora angekuwepo Ali Salim au bora angekuwepo Abel, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
Ina maana hayo magoli ya kizembe ambayo amefungwa, hao makipa wengine wangefungwa pia, kwa sababu yeye ndio the very best ndani ya Simba Sports Club.
Okay.
Sasa anaenda Yakubu Suleimani ambaye je, akiwa anafungwa hakuna ambaye atasema bora huyo? Mashabiki watasema tu bora angekuwepo Kamara, si ndio?
Lazima, lazima. Kabisa, kabisa. Yes.
Ina maana mashabiki tayari wanatambua golikipa namba 1 wao ndani ya Msimbazi ni Musa Pinpin Kamara.
Ni Musa Pinpin Kamara. Yes.
Sasa Yakubu na kambi yake wanahitaji mchezaji aendelee kucheza.
Ndiyo.
Unajua mchezaji anapozidi kuonyesha dau nalo lina ehe.
Linazidi kupanda. Yeah.
Na Simba wao wanachokifanya kwamba sisi timu kubwa tunashiriki michuano ya kimataifa, wanamwekea tunasemaje hii ndoano.
Ndiyo. Kabisa. Ndio, karibu na karibu tena dimbani mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa meneja Diego. Utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini bwana kubwa zaidi Simba hatimaye wamejipatia ama wamepatikana. Yote hayo utakwenda kusikia kutoka kwake meneja Diego juu ya mchezaji ambaye Simba wanamtaka kweli kweli, lakini timu yake nayo imekuwa ikitoa taarifa ya kumshikilia mchezaji huyo kwa udi na uvumba, kana kwamba hawataki kumwachia. Sasa leo utapata kujua mbivu na mbichi, nini ni kipi na kipi ni nini. Hivyo ndivyo ambavyo tunakuhakikishia mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Meneja Diego, kwanza uko vizuri?
Njema kabisa, Mungu ni mwema.
Uzima upo na haulalamiki?
Uzima upo, Mwenyezi anajalia.
Ndio, na uliforce dili moja hivi ya mchezaji wako kupambana kweli kweli, nikaona mkafanikiwa, mambo yakawa vizuri.
Of course, yes. Yeah, na bado kuna ambao wanakuja.
Okay.
Bado kuna ambao wanakuja kwa sababu licha ya kwamba unaweza ukawa na wachezaji unaowasimamia, lakini vile vile unaweza kuwa na connection za kuhakikisha hata wachezaji ambao huwasimamii wapate sehemu ya kwenda kuweka ubavu.
Yes. Okay.
Kwa hiyo tupo hapa kufanikisha lile daraja ambalo halipo tunaliweka ili wang'ambo wavuke.
Ndio. Waweze kuvuka. Bwana, kongole sana na hongereni sana kwa kazi kubwa ya kuwapatia vijana riziki.
Namna hiyo. Shukrani sana.
Sema ni riziki ambazo wanazitolea jasho na damu, na nyinyi kazi yenu kuzinyoosha ili zisipinde pinde, watu wapate maslahi yao mazuri kweli kweli.
Kabisa. Namna hiyo.
Bana, sasa Diego, nataka tufahamu juu ya sajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anaitwa Yakub Suleiman Ali, ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania. Kiwango bora kweli kweli amekionyesha. Kumbe Simba walikuwa na mmendea mno na wanamtaka kweli kweli, lakini nikapata taarifa nyingi juu yake kwamba Simba wanamtaka, lakini nikaona pia taarifa kwenye klabu yake imeposti kwamba yupo yupo sana mpaka mwaka 2028. Na nipa mashaka Simba wanamtaka, klabu yake inamtaka. Taarifa za uhakika zipoje? Maana ameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye mashindano ya CHAN, jambo ambalo limemsukuma pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutoa gari kumkabidhi kama zawadi tu ya baada ya kufanya vyema, ijapokuwa tuliondoshwa kwenye hatua ya robo fainali. Taarifa za huyu kijana, wewe najua ni meneja, unaweza ukafahamu vitu vingi mno kuhusiana naye, zipoje?
Kwa upande wa Yakubu Suleiman, Mtanzania mwenye umri mzuri kwa magolikipa, anaweza akawa bado yupo kwenye umri wa kujitafuta.
Yes. Okay.
Unajua golikipa anakuwa kwenye climax yake pale akishafika miaka 30 na kuendelea, bado anajitafuta.
Very sure, very sure. Yes.
Ambaye yuko kwenye climax ndo huyo ambaye nafasi haipati. Labda tusubiri kuona nini anaenda kukivuna klabu ambayo ameelekea.
Yeah. Ameelekea Aishi Salum Manula, Tanzania 1.
Namzungumzia Aishi. Yes, Tanzania 1. Kwa hivi sasa tunaweza tukasema Tanzania 1 ni nani? Yakubu?
Sasa hivi Yakub, sasa Yakub Suleiman mapema sana.
Hapana, bado ni Aishi. Bado ni Aishi Salum Manula ndiye Tanzania 1.
Okay.
Yakubu amekuwa kwenye kiwango bora sana na ndicho ambacho kimempatia nafasi ya kucheza.
Yeah. Lakini Yakubu nani Diego ameonyesha kote kote kwenye timu yake ya JKT Tanzania, msimu ulikuwa mzuri kwake, lakini ukirejea kwenye timu ya taifa mara kadhaa akipewa nafasi, akiaminiwa, anaonyesha pia Watanzania kwa nini walimu wa timu ya taifa inaendelea kuwekeza imani juu yake.
Of course sio kuwa Tanzania One. Pata nafasi sio kuwa Tanzania One. Kwa nini?
Okay.
Naweza nikatoa darasa kuhusu hili, lakini kwa sababu halihusiani na tunachokizungumza hapa tuliweka pembeni. Nataka nikupe mfano mdogo tu.
Ndio.
Tulianza kuwa na Aishi Salum Manula, Kaseja akiwepo na magolikipa wengine wakiwepo, bado tuliendelea kumtambua Kaseja kama Tanzania One.
Yeah. Ndio. Tanzania One.
Ya, Tanzania One uwezo ukapata huo wadhifa kwa mechi mbili tatu.
Kabisa.
Inabidi kwa sababu pale alipo bado anagombania namba, si ndio?
Yes.
Hajawaaminisha Watanzania vya kutosha kwamba bado anastahili kukaa kwenye milingoti ile, si ndio?
Ndio. Yes.
Amewaaminisha ila si vya kutosha.
Yeah.
Ya, tukiangalia kwa kile ambacho amekifanya kwa msimu huu ambao umemalizika, msimu uliomalizika, of course amekuwa na kiwango kizuri dhidi ya JKT, akiwa na JKT Tanzania, na ni moja kati ya wachezaji ambao binafsi naona performance aliyoionyesha imekaa kibiashara zaidi.
Yes.
Yaani huu ndio muda wa kufanya jambo.
Yeah.
Huu ndio muda wa kufanya jambo, kwa sababu hakuna garanti kwamba anaweza kukupa performance ile ile msimu unaofuata.
Ndio.
Wachezaji wa namna hiyo tumekuwa nao Tanzania. Mfano nitakutajia Beno Kakolanya, ni kipa mzuri mpaka leo, si ndio?
Yeah. Yes.
Qualities anazo, lakini kuna ule msimu ambao alikiwasha sana kwenye dabi na msimu mzima akiwa na Yanga. Pale pale biashara ikafanyika, katimkia Simba Sports Club.
Sawa.
Unakumbuka huo msimu?
Kabisa.
Na ndio ambacho kimefanyika msimu uliomalizika kwa Yakubu.
Okay.
Kitu pekee ambacho kinakwamisha, na hili halizungumzwi kwa sababu moja kati ya watu ambao wako pembeni ya hii dili ni moja kati ya wachambuzi wakubwa wa soka.
Yeah.
Amecheza, ametumikia soka la Tanzania kwa vilabu tofauti tofauti, na ni miongoni mwa watu wakubwa wa kisoka.
Okay. Ah, nishampata. Yes. Kwa sasa hivi ni mwalimu pia wa mpira eh?
Kisoka ni mtu mkubwa. Of course.
Lakini pia ni mchambuzi wa mpira wa miguu. Yeah.
Cisco John. Kwa hiyo kutokana na uwepo wake kwenye hii dili na nafasi yake ya uongozi kwenye timu husika, ndio ambayo inapelekea dili kuwa hivi mpaka unavyoona hivi sasa.
Yes. Okay.
Kwa nini? Yakubu ana nafasi ya kwenda Simba, lakini hana nafasi ya kucheza moja kwa moja ndani ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Mwenye nafasi yupo tayari, Pinpin Musa Kamara, si ndio?
Musa Pinpin Kamara, yes. Yeah.
Conditions zilizopo kwenye mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea ni kwamba mchezaji anatakiwa aende sehemu ambayo atapata nafasi ya kuendeleza kile ambacho tayari ameshakianza, si ndio? Nitakupa mfano mdogo wa Abel, anacheza Simba pale, alikuwa na kiwango bora sana huko nyuma alipopita KMC na kwengineko, lakini ameenda Msimbazi kwenda kukaa benchi, si ndio?
Yeah. Ndio. Ndio. Yes. Kabisa.
Tumeona akiwa anabadilishana nafasi kiduchu anazopata yeye na Ali Salim, lakini inapokuja swala la nani namba moja, Kamara anarejea langoni.
Ndio. Anakuja Musa Pinpin Kamara kwenye nafasi yake. Yes.
Okay, unampeleka Yakubu Suleiman ambaye bado hajaipata pick, ameonyesha tu kiwango bora na ana assist, alikuwa na assist zaidi ya 8 msimu uliomalizika.
Ndio.
Of course ni nini, clean sheet, hajaruhusu goli kwenye mechi zaidi ya 8 kwenye msimu uliomalizika. Kwenye timu ya taifa ametuonyesha namna ambavyo anaweza akalitetea lango lake, lakini bado hakupi garantia kwamba ataweza kwenda kumtoa Pinpin Musa Kamara. Kumbuka huyo Kamara ambaye we unaenda kumtoa golini ndiye golikipa ambaye Amewaaminisha wana Simba Manula anaweza asiwepo hapa na hakuna linaloharibika.
Mambo yakawa vizuri kabisa.
Ehe.
Yeah.
Huyo kumbuka amekuja kuchukua nafasi ya Morocco Ayubu Lakred ambaye na yeye alianza kwa kujitafuta, alivyokuja kuipata nafasi akabeba matumaini ya wanamsimbazi, si ndio?
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ina maana Kamara alikuja kuchukua nafasi ya golikipa mwingine wa kigeni, si ndio?
Yeah. Ndio.
Amechukua nafasi ya golikipa namba 1 wa Simba na golikipa mwingine wa kigeni aliyeletwa Simba kwa sababu Manula alikuwa majeruhi.
Yes.
Unamleta Yakubu Suleiman ambaye inabidi akaifanye hiyo kazi. Kwanza Bongo tuna mashabiki wenye tabia ya kuona bora kile ambacho hakipo, si ndio?
Ya kabisa. Yeah.
Kamara tunayemzungumzia amefungwa magoli ya kizembe msimu uliomalizika, tumeyashuhudia,
Ndio. Kabisa.
lakini hatuwezi kusema, hakuna shabiki wa Simba ambaye anasema bora angekuwepo Ali Salim au bora angekuwepo Abel, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
Ina maana hayo magoli ya kizembe ambayo yamefungwa, hao makipa wengine wangefungwa pia, kwa sababu yeye ndio the very best ndani ya Simba Sports Club.
Okay.
Sasa anaenda Yakubu Suleimani ambaye je, akiwa anafungwa hakuna ambaye atasema bora huyo? Mashabiki watasema tu bora angekuwepo Kamara, si ndio?
Lazima, lazima. Kabisa, kabisa. Yes.
Ina maana mashabiki tayari wanatambua golikipa namba 1 wao ndani ya Msimbazi ni Musa Pinpin Kamara.
Ni Musa Pimpin Kamara. Yes.
Sasa Yakubu na kambi yake wanahitaji mchezaji aendelee kucheza.
Ndio.
Unajua mchezaji anapozidi kuonyesha dau nalo lina ehe.
Linazidi kupanda. Yeah.
Na Simba wao wanachokifanya kwamba sisi timu kubwa tunashiriki michuano ya kimataifa, wanamwekea tunasemaje hii ndoano, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Wanaweka chambo pale kwamba bwana we njoo huku, hii timu kubwa, maslahi tunayaboresha na hivi na hivi, si ndio?
Yeah.
Mchezaji yeye ndo alazimishe kwenda.
Okay.
Na hii inatokana na kwamba Simba hawajawa kwenye state nzuri ya kiuchumi kwenye dirisha hili, na ndio maana wametumia zaidi hiyo gia ya kuchukua wachezaji kwa mkopo ama kuchukua wachezaji kwa kuwahitaji wao waje wao washinikize dili watimkie ndani ya Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hivi sasa dili imekaa hivyo. Kwa hiyo wakulifanikisha ama kulichelewesha, kuna kiungo kipo katikati hapo ambaye ndiye huyo mtu wa mpira, si ndio?
Yeah.
Yeye ndo anahitaji mchezaji acheze, lakini hapo hapo kwenye kucheza maslahi nayo yawe mazuri, si ndio?
Yes. Yawe makubwa. Okay. Ndio.
Hilo tumemshuhudia akishinikiza sana Aishi Salum Manula kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Kwa nini? Amekuwa akihitaji mchezaji akacheze na wakati huo anataka maslahi, si ndio?
Yeah.
Maslahi yamepatikana Azam FC, na Azam FC kumbuka wamemalizana na magolikipa wao kama unakumbuka, wale ambao magolikipa wa kigeni ambao wangeweza kuhatarisha nafasi ya Aishi.
Yes.
Kwa ina maana Aishi yuko pale na atakayegombania naye namba ni wanawezana.
Okay.
Kwa akili kumkichwa.
Uf. Na taarifa meneja Diego za kwamba Simba waweki yani hawaweki pesa mezani kwa Yakub ni kwamba wanaweka maneno, zina ukweli kiasi gani?
Of course.
Kwa sababu inasemekana wanachokelwa zaidi JKT ni kwamba Simba wanamshawishi mchezaji kwa maneno na si fedha.
Of course kilichopo ni kwamba si kwamba Simba hawaweki fedha. Simba hawaweki fedha ya kuinufaisha JKT. Mchezaji anaweza kanufaika moja kwa moja na mshahara ambao ataenda kuupata na dau dogo ambalo atakabidhiwa, si ndio?
Yeah. Yes.
Lakini JKT atavuna nini?
Hapo ndo kuna shida. Lakini
Kwa hiyo Simba wanachokifanya kwamba sisi tutawapa wachezaji. Na unajua Simba wamekuwa wakipeleka wachezaji pale JKT, wakina Boko, kina nani.
ndio. Yeah. Na sasa hivi pia inasemekana kina Chasambi huenda wakapelekwa kina nani.
Yes, ile ni sehemu ambayo wao, kwa hiyo
Hata huyu Ali Salim amesema nao wanataka wawape JKT pia.
yes, ina maana JKT wao wakiwa na kitu kilicho bora, inakuwa ni nafuu kwa Simba, bana sisi tutawapa, nyie tupeni huyu, si ndio?
Yes.
Lakini sasa JKT na wao safari wameona hii ni lulu, hii Ni lulu. Kwa sababu gani? Huyu mchezaji ana nafasi timu ya taifa, si ndio?
Yes.
Anauzika, si ndio? Na ameshiriki kwenye CHAN, ameonekana timu zingine za nje, si ndio?
Yeah. Yes, kabisa. Ndio.
Mascout ambao wamekuwa wakifuatilia michuano na vilabu tofauti tofauti wamemuona, si ndio? Ina maana ndio muda wa JKT kufanya biashara.
Yes.
Sasa hiyo biashara ndio Simba wanaikwepa.
Okay.
Hiyo biashara ya moja kwa moja ndio ambayo wao wanaikwepa, kwa sababu itawalazimu waweke dau kuendana na performance aliyoonyesha kwenye michuano ya CHAN, kuendana na performance aliyoonyesha kwenye ligi ya ndani.
Wao wanaikwepa. Sawa. Ndio.
Mchezaji anauzika. Kama anauzika hawezi kuwa kwa gharama kiduchu. Sasa hizo gharama nyingi Simba yuko tayari kuzitoa? Na Simba ilhali msimu huu wameenda na policy ya kuchukua wachezaji ambao wao hawatapasuka sana sokoni.
Yeah. Yes.
Kwa nini wamewachukua wachezaji? Kumbuka wamemalizana na wachezaji kwa hasara.
Yeah, wengi akina Okejepha, akina nani hao wamevunja mikataba.
Ya, wamemalizana nao kwa hasara.
Ni kweli.
Simba amepasuka.
Yes.
Pesa ambazo Mo alitakiwa azitoe kwa ajili ya kusajili wachezaji zimeenda kulipa madeni ya kuvunja mikataba. Kwa hiyo unategemea Simba asiende na nguvu hiyo sokoni. Kwa hiyo ameenda na policy ya kuwachukua wachezaji ambao soko lao linaruhusu, kina Maema, si ndio?
Yeah.
Wameenda kuchukua kina Soa, kina nani. So ukiangalia Singida kupitia msemaji wao aliwahi kuzungumza kwamba huyu Soa kupatikana ni kwa bilioni za Kitanzania, si ndio?
Yes. Lakini mwisho siku amepatikana bure.
Lakini mwisho wa siku tunaambiwa kwamba tena kwa kuwa biashara isingeweza kufanyika baina ya Simba na Singida, kwa hiyo ikafanyika mazungumzo, makubaliano maalum baina ya mwenye timu na mwenye timu.
Ya mwenye timu na
Ina maana wamepeana mchezaji, si kwamba kuna biashara. Sasa timu ambayo iko vizuri financially wanaendaje kuomba wapewe mchezaji? Kwa hiyo unajua hata kwenye dili la Maema kuna namna kulikuwa kuna unafuu wa kumpata mchezaji. Haiwezekani mchezaji Mamelodi wa muhitaji, Simba naye amuhitaji, alafu Mamelodi amtoe tu kirahisi. Ina maana hata dau la kumwekea mchezaji lingekuwa kubwa.
Kubwa, yes.
Ina maana Simba kumpata Maema, kumpata Soa na wachezaji wengine wengi ambao wameingia kwenye timu yao, hata huyo Rushin, wote wamekuja kwa namna ambayo imekuwa ni nafuu kwa Simba, kwa sababu hawakuenda kuweka mzigo huo kwenye dirisha hili la usajili. Namna hiyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana Diego.
Asante sana Sisco.
Bana, ufafanuzi mzuri kweli kweli kutoka kwake Diego Mashuhuri, meneja pia huyo wa wachezaji kadha wa kadha ndani na nje ya ardhi ya Tanzania. Umepata kusikia mengi akiyazungumza kiufundi zaidi. Mimi sina la ziada, nikwambie tu endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia kwa sababu tumejipanga kukupa kile kilichokuwa bora zaidi. Kwa heri.
Shukrani.